Habari na asante kutembelea website ya yesayasoftware.com. Siku ya leo tutatengeneza Table of Contents kwenye Microsoft Office. Na hatua ya kwanza tutaweka namba kwenye dokumenti yetu. Lakini katika kuweka namba zetu tutatenganisha section mbili. Tutaweka section ya kwanza itakuwa ina Roman numbers na section ya pili itakuwa ina namba za kawaida. Nimefungua dokumenti yangu ambayo kwa sasa haina namba yoyote hapa chini. Lakini hatua ya kwanza itabidi tuanze kufanya section break. Na section break itabidi uende ambako kunatenganisha section mbili, ambapo ni kwenye peji hii hapa. Nitabonyeza kasa yangu chini kabisa na nitaenda layout. Nikifika kwenye layout nitaenda kwenye breaks. Na nikifika kwenye breaks nitakuja kwenye hii hapa section breaks, kisha nitachagua hili chaguo la kwanza, next page. Tayari nimeshafanya section break. Nikidouble click hapa chini utaona hii ni section 1 na hii hapa ni section 2. Tuweke namba kwenye section 1. Nitaenda kwenye insert, kisha nitaenda kwenye page numbers. Nikifika hapa kwanza nitaenda kwenye format page number. Nitabonyeza hapo. Nitabadilisha namba zangu kuwa za Roman. Nitachagua hizo. Na kisha nitaanzia kwenye namba 1 ya Roman. Nitabonyeza OK. Baada ya kufanya hivyo, nita insert sasa namba. Nitaenda pale pale kwenye insert, nitakuja page number, namba naweka katika chini bottom page na nitaweka katikati. Tayari namba zangu zimetokea. Nikija kwenye section ya pili, nitaona namba zimeendelea kuwa za kawaida. Lakini inaanzia namba 4. Nitabadili hapa na nitabonyeza hili neno. Ukija hapa kwenye design utaona link previous. Haitakiwi tu link kwa sababu tukilinki na maana tunaendelea kwenye namba za previous section. Kwa hiyo nitabonyeza hapo ku unlink. Kisha nitaenda kwenye kuformat namba tena. Na nitahakikisha na start katika namba 1. Tayari dokumenti yangu namba zimekaa vizuri. Sasa tuendelee na kutengeneza table of content. Hatua ya kwanza kwenye kutengeneza table of contents ni kuhakikisha tuna style header zetu. Tutastyle kila header iliyoko kwenye document hii ili iweze kumechi guidelines za heading ambazo tumezidefine hapa juu. Nitaanza na hii hapa ya kwanza. Nitaweka kuwa heading namba 1 na nitafuta hii moja ili design yangu ikae vizuri. Hii hapa iko heading level namba 2. Nitabonyeza hii hapo. Nitaendelea kufanya hivyo kwenye heading zote ambazo ziko ndani ya dokumenti hii. Na kitu cha msingi ni kuangalia kwamba unaangalia iko kwenye level namba ngapi. Heading hii hapa iko level heading namba 1. Heading hii hapa iko level heading namba 2. Hivyo hivyo kama kuna mtoto wa huyu hapa basi atakuwa heading level namba 3. Nitaendelea kutafuta heading nyingine hapa chini. Nitaona heading nyingine nitaiweka iko heading namba 2. Nitatafuta nyingine research objective nitaweka hapo. Lakini huyu hapa general objective ni mtoto wa huyu hapa. Hivyo atakuwa heading namba 3, heading level namba 3. Nitabonyeza hapo. Na huyu hapa pia ni mtoto wa huyu hapa. Nitabonyeza heading level namba 3. Na nitaendelea hivyo na hizi hapa nyingine. Huyu ni yuko level namba 2, huyu yuko level namba 2 na hizi nyingine kama unavyoweza kuona. Baada ya kumalizia kufanya heading zote, kwa hiyo utaona hivi ndivyo ambavyo dokumenti yako itakuwa inaonekana. Mimi nina save, lakini hatua inayofuata sasa ni kutengeneza table of content yenyewe.
Ukisha seti heading zako vizuri kabisa. Nitaenda sehemu ambako ninataka table of content yangu itokee. Nitakuja juu kabisa na nitaweka juu ya hizi hapa. Na nilisahau kuweka hizi hapa heading. Tumalizie kuweka hizi hapa heading. Hapa ndiko nitaweka table of content yangu. Kuweka table of content, nenda kwenye reference tabs na upande wa kushoto kabisa utaona table of contents. Bonyeza ile arrow ya chini na chagua automatic table of content 2. Nitabonyeza hapo. Tayari table of content imeshajitengeneza kwenye document yangu na utaona imematch vile vile ambavyo tumeweka kwenye zile heading zetu. Unaweza kuona jinsi namna ilivyopanga. Mpaka hapa tumefikia mwisho kwa kipindi cha leo. Usikose kuungana nami kipindi kijacho.